Na maanisha Chasambi. Kosa amefanya Che Malone Fondoh mara tatu kaomba radhi. Sawa, Abdulrazak Hamza alijifunga, kwani waambie bodi ya ligi mapema wakaandaa hizo medali zao zile ni nembo ya Chasambi. Huo ndio utakuwa ubingwa kiheshima.
Ila wewe siku ile uliumia.
Sio mimi tu, wana Simba wengi wameumia.
Mimi nazungumzia wewe kwanza.
Kwa mimi binafsi lazima niumie ngozi kwamba tupunguze ukali wa maneno. Sawa, ule mchezaji ya niliumia.
Kama wewe ulitumia maneno makali sana.
Azam na Kiamba Mkumbe.
Sema Yanga.
Yanga kuna timu inaitwa Yanga. Yanga mahindi ya msaada, chakula cha nguruwe Marekani huko. Hakuna chezi, watu wa Simba wote waamini kwamba huyu ametumwa na Yanga
Sasa nyewe wenyewe ndio mmeanza kuchochea hili.
ya ligi. Habari hiyo kila mtu anaanza yeye kila siku mechi, hatuhitaji hii mechi ya 4 hii. Sasa sio kweli.
Anaanza yeye tu.
Mechi zote sikaanza yeye katangulia.
Bwana, niko na Mzaramo, mtu mwenye maneno mengi, tantalila kibao. Bwana Mnandi.
Ya.
Kwema?
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shwari.
Habari za majukumu, habari za kwako.
Bwana, nakuona kofia chako kile kile kiko hivi.
Chenye mapembe kile, kile special kwa ajili ya maangamizi kile.
Mwanangu. Maangamizi.
Kile nikiwa sehemu tulivu, haina watu wananiangalia angalia kwenye kona kona, kile nakiweka afu natia madini yangu.
Juzi nimekutana na wewe mahali fulani baada ya mchezo na Fountain Gate. Unalalamika kweli, yani shida nini?
Shida unajua si wengine tumezaliwa kusema ukweli. Alafu kuna wengine wamezaliwa kuongea propaganda. Kwa hiyo ni watu ambao ni tofauti.
Ngoja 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 ngoja. Kuna watu wamezaliwa kuongea ukweli, kuna watu wamezaliwa kuongea propaganda.
Na kuna watu wamezaliwa kuongea propaganda.
Wewe uko upande gani?
Mimi nipo kwenye sehemu ya ukweli. Na ukiangalia interview ambayo nimezifanya, wengi wamekuja pale kwenye kucomment, kusupport lile jambo, kwa sababu unajua siku zote msema kweli ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hakuna mwanadamu aliyokamilika. Kila mwanadamu ana mapungufu.
Ndio.
Lakini kuna mengine yanazidi yani. Kwa hiyo usitembelee kwamba kuna sehemu ina mapungufu niyafanye kwa dhamira yangu binafsi, ila nitegemee kuna kuomba msamaha. Leo mimi binafsi nina watoto wangu nyumbani. Sawa, na watoto wangu labda watano. Nimemtuma mtoto wangu mkubwa, bwana kanunue unga kilo 5 dukani.
Ndio.
Sawa, nampa 10,000. Kwenda kule sasa asinunue unga. Anaenda kununua juisi, anagawana na marafiki zake wanakunywa. Muda unaenda, unga urudi. Mimi itabidi nilomtuma, siwezi kuwatuma wadogo zake. Naenda mwenyewe.
Utaenda mwenyewe. Ndio.
Sababu yule ni mkubwa wao wadogo, ndio maana nimemwagiza yeye. Naenda kule namkuta wanakunywa juisi kijiweni na wenzake. Wanakunywa juisi kijiweni.
Tena kijiweni.
Bwana, mimi nimekuagiza unga, unga uko wapi?
Bwana.
Oh, kimeenda kimerudi ile hela, mimi nimenunua juisi tunakunywa na wenzangu. Je, yule mtoto mimi akirudi nyumbani nitamchekea?
Tiki.
Lazima nimpige stiki za kutosha ili mradi kesho asirudie. Nikimwacha sasa, wadogo zake wakijua kwamba yule kapewa hela kaenda kununua juisi, wanamwangalia. Ah, huyu kachekewa na baba. Kesho naye unampa 20,000, nenda kanunue kitu fulani. Wala anaenda na wao ile hela wanaenda kufanya wanachokitaka wao.
Ngoja, unaelekea wapi?
Jiulize.
Unaelekea wapi? Mbona kama yani Mombe Yanga tandika bado.
Hujanielewa mpaka hapo? Hujanielewa mpaka hapo? Alosomea Cuba kashanielewa. Nina maana kwamba mtoto anapokosea anatakiwa ambiwe ukweli, apigwe stiki za kutosha ili wengine wajifunze kupitia yule.
Mimi nimesoma shule za hapa. Bado sijakuelewa. Mimi nimesoma shule za Kayumba.
Na maanisha Chasambi. Kosa amefanya Che Malone Fondoh mara tatu kaomba radhi. Sawa, Abdulrazak Hamza alijifunga mechi ya kimataifa kule Algeria. Sawa, aliweka gambani kamba. Si umeelewa? Kijili amejifunga kwenye dabi. Sawa, Kamara alienda kucheza mpira ambaye alienda juu akili kaupiga ule mpira ukaenda ukadunda nje ukarudi ndani. Magoli akaja akamjia juu kwa sababu yeye ni sehemu ya usajili, ana mamlaka ya kumjia juu kwa sababu yeye ndo alosajili. Mwisho wa siku kesho inawezekana asipate yale mamlaka tena ya kusajili wachezaji wa Simba, kwa sababu wana Simba msimu huu tumezamilia kutaka kikosi bora na turudishe mataji yetu nyumbani na twende kule kimataifa tuvuke hatua ambayo tunaishia.
Ndio. Ndio.
Sasa leo ukitufanyia masiala, kesho hatutokubali tena Magoli apewe mamlaka kwenda kusajili. Ndio maana akamwakia Kamara. Sio kwamba kakosea, watu wamemjia juu, alimwakia kwa maana yeye ndo mwenye dhamana ya kusajili. Kuonekana kwamba akionekana kona kona pengine umetengeneza mazingira na mchezaji wako, kesho atapewa kile kijiti. Yule sio boya.
Ndio.
Kwa hiyo amezungumza kiueledi ili mchezaji wake atambue. Mtu anapoambiwa ukweli anajifunza kutupitia ule ukweli. Ukimwacha ndio kile mfano niliyokutolea hapo. Huyu kapewa 10,000 kaenda kununua juisi na wenzake wanagawana unga wa kurudi nyumbani. Kesho mwingine utampa 20,000.
Atafanya hivyo hivyo.
Kaka kafanya hivyo, mimi na yeye naenda kufanya hivyo hivyo.
Na mimi nafanya hivyo.
Kwa hiyo ndo maana nimeamua kuzungumza huo msemo kwamba tumezungumza kwa Chasambi na taarifa tumezipata kutoka kwa baadhi ya viongozi kwamba tupunguze ukali wa maneno.
Ndio.
Sawa, ule mchezaji ya niliumia.
Kama wewe ulitumia maneno makali sana.
Mimi kama baba nimekwambiaje, kuna watu wanaweza kuzungumza propaganda kama kina Ally Kamwe huko. Sasa hizi mashabiki wao wameambiwa wachapishwe jezi Chasambi, na sisi tunawaambia huo ndio ubingwa wao msimu huu. Kwani waambie bodi ya ligi mapema wakaandaa hizo medali zao zile ni nembo ya Chasambi. Huo ndio utakuwa ubingwa wao. Yaani Chasambi kawaonyesha kwamba nyinyi ubingwa wenu jina langu. Kwa mwaka huu Chasambi atakuwa bingwa kwa jina tu. Watu yani ule ubingwa ni Chasambi anaubeba wa peke yake upande wa pili huko. Kwa hiyo ajambue kabisa anathaminiwa saa hizi huko. Amekuwa kama lulu. Kwa hiyo tunaendelea kujenga kwamba Simba ni thamani ya ile nini ile Tanzanite ninakwambiaga hii. Leo naiona hii.
Watu wamechapisha jezi tayari. Chasambi kuchapisha sio buku blaza. Kuanzia 10,000 kwenda mbele, lakini watu wamechapa na wamevaa jezi zenye nembo ya Chasambi mbele mpaka nyuma.
Wewe acha. We.
Kuna nini hapo? So wamemheshimisha.
Hatari.
Kwa hiyo tuambie bodi ya ligi kachapishani mapema, mikufu yao waandalieni mapema.
Ndio. Iandiko Chasambi.
Chasambi, kwa sababu wao ubingwa wao ni mikufu. Yaani ile kombe abadani asirani msimu kombe Msimbazi. Hajawahi mwali kuwa mpya wakamchukua hawa kwenye mabwao. Hawa washazoea used. Kwa hiyo wasubiri zetu tuanze kumchukua, tukae naye tumchoke. Tukimbwaga na wao watachukua ataenda kumalizia.
Bwana we.
Hawajazoea kuvaa kiatu kipya, hao washazoea kuvaa vya zamani.
Mimi ninaenda kuzisave hizi.
Kasevu, wao washazoea kuvaa viatu vya zamani. Hawajawahi kuvaa kiatu kipya. Mpaka sasa tutumie, kikishachoka kishaanza kutoboka kwenye kisigino kanda mbili wanapewa wao. Hao si ndio wazee wa kanda mbili. Kwa hiyo wakachapisha kabisa huko.
Ngoja kwanza. Kwani wewe uko upande gani? Mbona kama yani mpaka sasa hivi sijakuelewa wewe uko upande gani? Wewe bado una hukumu au?
Mimi si hukumu.
Ila
Mimi tayari taarifa yangu nishatoa na ujumbe umeshafika na Chasambi ameshaelewa kwamba sisi tunahitaji nini.
ndio.
Na sio yeye tu. Nazungumzia wachezaji wote nimewataja hapa ambao wameigharimu timu ya Simba. Wakishavaa jezi ya Simba watamue, maana wamevaa madini ya Tanzanite ambaye hayapatikani kokote duniani, yanapatikana ardhi ya Tanzania tu.
Ndio.
Kwa hiyo ukivaa jezi ya Simba wewe una thamani kubwa kuliko timu yoyote kwenye East Africa hii. Sio Tanzania tu. Yaani ukivaa tu jezi ya Simba kokote unakopita, wewe unapigiwa saluti hata tano.
Ila wewe siku ile uliumia.
Kiheshima. Sio mimi tu, wana Simba wengi wameumia.
Mimi nazungumzia wewe kwanza.
Kwa mimi binafsi lazima niumie. Sio matokeo ambayo niliyatarajia kwa sababu mechi tumeimudu. Bora wangekuwa wametumudu, mimi kwangu ingekuwa haina shida. Mechi tumeimudu dakika zote 90 na magoli yote tumefunga wenyewe. Kwa hiyo Chasambi alikuwa man of the match siku ile. Ameassist goli letu na amefunga.
Amefunga. Ndio.
Sawa, na maana lile goli inawezekana likagombania goli bora na lile alofungwa ule mdaka panzi yule. Sikuna goli kipa na daka panzi baada ya mishale.
Nani huyo?
Si huyo Djigui Diarra.
Ah, Diarra kumbe.
Sasa hivi anadaka panzi tu namna hii anaingiza mwenyewe. Kwani wewe aliugusa kabisa na upeleka golini?
Ah, ile technique ile.
Tekniki wapi? Na ile mechi kama ile mechi ingetokea ndo goli lile lile kafungwa vile. Sasa hizi yule ngokashapewa tiketi ya ndege na hayupo. Washo anasherehekea hichi cha Chasambi.
Ndio maana wenzenu wanafunga magoli mengi. Nyie kagoli kamoja kakirudi tu mnalia.
Goli nyingi wanamfunga nani blaza?
Ken goli.
Kingodi. MC Alger mbona wameshindwa?
Takagera. Kagera.
MC Alger walishindwa hapa, sio walikuwa watakuwa wapate ushindi tu aina yoyote. Goli hata moja tu walipata hapa. Hata offside wamepata.
Hawajapata. Hawajapata.
Wanapanga hawa matenganyasi kwa sababu ligi hii mipango mingi. Sawa, Kingodi mimi nilikuwa nao tu sehemu moja hivi.
Wewe mwenyewe.
Wanazungumza wamezuiliwa vibali siku moja kabla ya mchezo, na kati walishaambiwa wakija vibali wanapata, lakini wamekuja huko wameambiwa wachezaji wao waliowasajili dirisha dogo wote hawachezi. Zawadi Mawia akapata kibali kwa sababu katokea kule kule mabwawani. Wewe ulimuona Zawadi Mawia ndio yule unamjua wewe alikuwa huko. Aliwahi kuwafunga Simba goli, ndio yule Zawadi Mawia.
Kwani ni yupi? Sio yule?
Yule. Yaani yule watawa ndondo kapo anafadhali. Alafu ndo kapewa usinga eti kapteni. Zawadi Mawia. Kina Yondani wote vibali wakupata. Unajua hao wangekuwepo uwanjani ile mechi walikuwa wanakufa bali.
Sasa wametoka kule kule si yale yale.
Nisikilize basi. Pamoja yule katoka kule kule. Watu wengine saizi umri ushaenda wanajali kazi. Wewe unafikia akiharibu kazi saizi anarudi wapi? Hiyo klabu ambaye ilikotoka anaweza kurudi. Hivi Yondani leo anaweza kurudi kwenye vilabu hivi viwili vikubwa?
Hawezi.
Nani anampa nafasi?
Umri ushaenda.
Lazima adandie kule ndo kwenye maisha yake atatengeneza heshima yake kwamba nilitoka huko na bado nawakazia. Kwa hiyo manake wale wangepangwa wangekaza, kina Chilwa wote hawakupata vibali. Lakini mechi inayokuja utaona wanacheza wote. Yaani kuna mpango unaandaliwa saizi. Huyu mwananchi kashafeli kimataifa. Focus yake yote ni mataji ya ndani. Kwa sababu Simba akibeba na huku viongozi pale hawamo. Kwa hiyo engineer yuko tayari auze hata kiwanja chake cha ulisi.
Wewe.
Hakikisha wananchi wawe mabingwa msimu huu, kwa watu ambao hawaelewi kinachoendelea saizi. Na tunaomba bodi ya ligi ikiwezekana. Sawa, tutakuja kuchunguza hapo hapo. Ubaya ubwela unaweza kaingia hapo hapo bodi ya ligi.
Ngoja kwanza. Kwani nyie hamwezi na nyie mkauza viwanja vya urithi?
Tuuze kiwanja, sisi tunategemea miguu yetu.
Hamutaki ubingwa nyie?
Nani? Sasa ndo tuuze kiwanja, yani tupate ubingwa kwa kuuza kiwanja.
Mbona mwenzenu anauza kiwanja kama ulivyosema?
Yes, ana kimvuli anataka kukizunguka. Makocha kashafukuza watatu saizi. Akijikanyaga hapa kakosa ubingwa, anaenda kusimamia watu akamuelewa. Maana atakuwa kwenye kina kirefu, kila akikanyaga anazama. Sasa asizame atafute boya, ndo kama hivi anatengeneza mazingira kutumia nguvu kubwa ili mradi apate ubingwa afunike haya yanayozungumzwa. Sasa hilo tunalijua. Kwa hiyo tunaomba bodi ya ligi. Tunawaomba bodi ya ligi. Mechi tuliyoiona Kingodi na Viamba Mkumbe haina hadhi ya ligi kuu. Huwezi kuniambia ligi imepanda mpaka nafasi ya 4, mpira unachezwa kama ule wa kitoto ule. Kila baada ya dakika 2 goli.
Lakini haya yote si kwa sababu nyie mmeshushwa pale na mmejifunga wenyewe. Kwani mngeshinda singebaki pale?
Hicho sio kushinda. Nimeanza kuzungumza nje ya chombo chako. Hayo mambo nilizungumza. Ile mechi niliyoiona haina ushindani. Huwezi kuniambia ligi nafasi ya 4 timu inacheza vile. Timu inawezekana tukatuokota hata sisi kwenye kijiwe chetu hapa. Ukatuweka uwanjani na tukapambana na wale watu tukaonesha ladha safi pale.
Kwa kumbe Ramovic alikuwa sahihi kwamba ligi haina ushindani.
Sio ligi haina ushindani. Alizungumzia kwamba timu yake anayoifundisha kuna watu kawadhamini, wakikutana nao pira likipigwa Mbagala linadondokea Masaki. Ndio maana akazungumza ligi haina ushindani.
Imo.
Kwa hiyo ndio maana kaamua kuondoka. Kaona hapa hakuna maisha, katengeneza mazingira mapema, bora aondoke asijalishe. Kwa hiyo sasa anaonekana kaondoka kwa sababu ya ligi mbovu. Kwa hiyo watapata sehemu huyu kaondoka akasema ligi mbovu. Sio kweli. Timu anayofundisha haipati ushindani sahihi, na ndio maana akatolewa kwenye mashindano ya kimataifa. Na ndio maana miaka yote ubingwa wao kubebwa bebwa tu.
Hem, zungumza na Ally Kamwe muda huu. Maana anawakera huko.
Ally Kamwe mimi nimwambie tu kitu kimoja. Juzi hapa nilikuwa namtetea baada ya msemaji aliyopita wa zamani kipindi cha utawala wa Manji, Jerry Muro, ambaye sasa hizi ni kiongozi wa serikalini huko, amerudi kwenye mamlaka ya serikali ya kinchi, anatumikia nchi. Alizungumza baada ya kuondolewa Saidi Selemani. Baada ya kuondolewa Saidi Selemani, humjui?
Saidi Selemani ndo nani?
Si yule gusa achia turudi Ujerumani.
Ah, Saidi Ramovic.
Saidi Selemani gusa achia turudi Ujerumani.
Selemani yupi sasa na wewe?
Kwani anaishi wapi? Si Ujerumani? Kina Selemani wanatoka Ujerumani.
Anatokea huko. Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo gusa nikamtetea kwa sababu alimwambia kwamba wewe ni mtoto mdogo, yako nepi, hutaki kutujibu kwenye hili.
Ukamtetea Ally Kamwe.
Alimkosea. Kwa hiyo nilimtetea pale kwa sababu mwenye mamlaka kuzungumza taarifa za klabu ni msemaji. Yeye anamwambiaje yake nepi? Azungumze engineer. Engineer kashateua vitengo na hata yeye alichapita kwenye usemaji. Yeye alikuwa anaongea nini mpaka alikuwa kafungiwa? Si kwa sababu ya usemaji huo huo. Kwa hiyo yeye na huyu nani yake nepi? Kwa sababu bado hajafungiwa. Lakini kafungiwa. Kwa hiyo nilimtetea hapo. Lakini kwa kauli alizozungumza jana za kuleta uchochezi, ukiwa kama kiongozi kwenye taasisi, kwenye haya ambayo yanatokea kwenye klabu nyingine, waachie mashabiki wazungumze. Ukiwa kama msemaji utakiwa kuibuka na kuzungumza haya. Yeye akazungumza kwamba Chasambi mechi ya Jumatatu baada ya kumchangia Khalid Aucho, kibegi sasa kinatembea sana.
Na wanakiandika Chasambi.
Wanachanga tena kwa ajili ya Chasambi. Hii inaleta picha gani?
Wanampelekea mzigo.
Manake unatengeneza uchochezi, watu wa Simba wote waamini kwamba huyu ametumwa na Yanga.
Sasa nyewe wenyewe ndio mmeanza kuchochea hili.
Sisi hatujachechea, sisi tumemwambia makosa yake aliyoyafanya uwanjani. Hatujasema yeye ni Yanga. Tumesema kile alichokifanya hatujalizika nacho.
Wewe ndio hujasema yeye ni Yanga, wapo waliosema yule mtoto Yanga.
Sawa, kila mtu ana maoni yake, inawezekana pengine huyu anakaa naye karibu anamjua, lakini kwa mimi sijasema.
Ndio. Na watu wanasema wana vitu wamemfuatilia dogo, wameona kabisa kwamba chana goli. Kuna mambo fulani kabla ya juzi ya goli watu wanayafahamu.
Sawa, kwani ngoja nizungumzie huyu rais tajiri wao Haribu. Haribu timu gani?
Mimi sijui.
Haribu Simba ana kadi ya wanachama kama ya kwangu, kasoma majina.
Wewe. Wewe.
Haribu huyu ni Simba damu. Kadi ya wanachama anayo, na hii mpya 2018 katiba mpya anayo mpya OG.
Wewe. Kadi ya wanachama.
Kadi ya wanachama ya Simba naye Haribu ni Simba damu.
Hatari.
Mbona hafanyi ujinga ujinga? Si anafanya kazi. Kwa hiyo mtu hata ukimwataki kwa sababu ni timu fulani, yeye ni maoni yake, lakini kikubwa siku zote utakuwa usamini kazi. Sawa, eh? Chezea mshahara lakini usichezee kazi.
Ndio.
Sasa ukichezea kazi ujue unaenda kuangukia bwawani. Ameachwa hapa Bernard Morrison bado mechi 6. Anaomba kurudi hapa, karudi kwao. Kaacha Agostino Okra bado mechi 6 kama unakumbuka. Ligi haijaisha watu wamemwambia nenda kapumzike nyumbani.
Wai nyumbani.
Wai nyumbani kaangalia watoto wako kwa nalia kwa jala. Wai. Kwa hiyo unatakiwa uthamini kazi, chezea mshahara. Hasa kama mtu unachezea kazi, maana yake muda wote unaondoka. Haijalishi uko upande gani. Kwa hiyo sisi ninachokizungumza kwamba wanatakiwa wachezaji wa klabu ya Simba wajitambue wakiwa kazini. Sio yeye, sio Blaza Hamza, sio Chamaloni na wala sio Spider Kamala, sio nani. Wachezaji wote wa Simba unapovaa jezi ya Simba, mnatakiwa mjue kwamba kuna watu wako nyuma wanawasupport kila idara. Pambaneni muhakikishe nembo ya Simba mnaitumikia, kwa sababu hapa kuna watu wamebebwa bebwa hapa ndani nao waonekane bora. Sasa sio ile ubora, ndio maana tumetumia neno ubaya ubwela. Huu ubaya ubwela maana yake hii ni vita. Vita hii haitaki masiala. Wewe tunamwambia shika mtutu, wewe tena unaenda kuchukua bakola. Hii sio silaha ya bakola hii. Hii silaha ya vyuma kwa vyuma hii. Kwa hiyo tupambane mpaka tufike mwisho wa ahadi. Leo umeona wamekaa pale juu, wanashangilia kama washachukua ubingwa. Bodi ya ligi kama ile kombe lishaandaliwa jipya tayari, maana lile limezikwa ujue. Kama limeandaliwa tayari, litafuteni chumba maalum, mkatafute kufuli ya kufunga store hata 1000. Ndio mkafunge store moja.
Lisibiwe au?
Wanaweza wakaliiba hawa.
Sasa wanaongoza pale wanaliibaje?
Kwani kelele zinazoendelea saizi mpaka wanachapa jezi ya Chasambi, si wanaonekana tayari washakuwa mabingwa. So wanaweza kushindwa kwenda kuliiba hao. Kwa hiyo nawaomba bodi ya ligi, katafuteni kufuli ya kufunga store 1000. Mkafunge kwenye chumba kama ile kombe mshaliandaa tayari, wanaweza wakaliiba.
Nyie mna wasiwasi litaibiwa.
Na wasiwasi mkubwa, sare tu pointi moja juu ya kwetu sisi, lakini kama ndo tayari washakuwa mabingwa wakati bado tuna mechi 13 mkononi. Jiulize kuna nini hapa? Kwa hiyo tunaomba mkafanye hiyo kazi, sio tena tunamaliza sasa ligi kombe hakuna.
Kwa sasa ujumbe wako kwa Ally Kamwe kwa kifupi unaendaje?
Ujumbe wangu kwa Ally Kamwe, aache utoto, afanye kazi.
Ndio. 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 Ndio.
Sawa, zungumzia klabu yako.
Sawa sawa.
Kwenye utani weka utani, lakini kama taasisi kwenye swala la mchezaji kufanya vibaya uwanjani, hutakiwi wewe kuingia kulizungumzia, waachie mashabiki na wanachama.
Ndio.
Hiyo ndio jukumu lao, sio utani upo. Lakini kama msemaji utakiwa kulizungumza kwamba tunachangia, kwa sababu yeye ndio muongoza kuchangia bukubuku. Mchango ule wa nini wa msiba ule, yeye ndio anauongoza sasa hivi, maana kuna mchango wa msiba sasa hivi.
Hiyo Jumatatu hiyo.
Jumatatu mchango wa msiba.
Kibegi cha Chasambi kile.
Kwa hiyo wanataka kuchanga hela ya Chasambi. Sasa tunamwambia tu kwa mamlaka ya taasisi yetu ya mpira anaweza akachukuliwa hatua. Akaye akijua sisi tuna watu waeledi kwenye uongozi. Wamuulize Mzee Katumbi Tumemnyang'anya nafasi sisi. Tonge bado la moto tumemtoa mdomoni, tumeondoka sisi. Katufunga home and away, lakini kimataifa tumeenda sisi 2019. Kwa hiyo tumwambie tu asilete masiala. Sisi tukiamua jambo letu tunaweza. Kwa hiyo Ally Kamwe jikanyage kanyage.
Mnamkaanga mtu.
Chezea kwenye mabwawa, usichezee sehemu kwenye moto, utaungua mara moja. Simba haitaki masiala. Kwa hiyo Ally Kamwe kwenye hilo naomba utiache. Lakini nina jambo moja la mwisho kubwa tuliliongea wiki iliyopita kwamba tuna keki maalum, keki ya kisasi ya manunguniko ya Ziaka. Saizi wanafurahi kwa muda. Ile keki itakatwa siku ya kesho pale Chanika, Zingiziwa Ngobedi kwa Yasini. Mgeni rasmi Mzee King Kibadeni Mputa mwenye rekodi mbili Tanzania, ambaye hakuna kocha wote ambaye amezifikia kwa Mtanzania. Ana rekodi ya kuifikisha Simba fainali kombe la Kafu mwaka 93, lakini pia ana rekodi pekee toka mwaka 77 mpaka leo anazeeka nayo, toka kijana mpaka leo anazeeka nayo. Hakuna mtu aliyoivuka wala kuifikia rekodi ya kupiga hat-trick kwenye dabi. Yeye ndo mgeni rasmi wa kukata hiyo keki. Kwa hiyo Ally Kamwe unatakiwa uje uwe wa kwanza, Hashimu Ibwe uje uwe wa pili, mukate keki ya manunguniko ya Christina Mwagala inakatwa pale. Sisi kutoa sare ni sawa na kuteleza na hatujaanguka bado, tuko pale pale. Tunawahakikishia baada ya wiki hii tunarudi juu. Na bodi ya ligi, swala la mtu mmoja kila wiki anaanza yeye. Huo mpango hatutaki, inaonekana kama kuna mipango nako ndani hapo. Hapo ndani tunaona kuna gasia gasia inaendelea hapo.
Kwamba kila siku anaanza yeye.
Haiwezekani. Ile ya ligi duniani. Leo anaanza Manchester, kesho anaanza Man City, kesho kutwa Liverpool. Sio kila wiki anaanza mtu mmoja kutangulia kucheza. Umeona ligi gani?
Umemind.
Nimemind.
We.
Tunaona kuna chembe chembe hapa zinaendelea kwa sababu wao wakimaliza mechi yao wanaenda kukaa kule kwenye matawi, wanaangalia mechi ya Simba. Nani pale tumpigie simu, tufanye mipango, tumalize shughuli. Hilo jambo tushaligundua. Tunaomba bodi ya ligi. Habari hiyo kila mtu anaanza yeye kila siku mechi, hatuhitaji hii mechi ya 4 hii. Sasa sio kweli.
Anaanza yeye tu.
Mechi zote sikaanza yeye katangulia hapo.
Ndio.
Kwa nini atangulie yeye kila siku?
Kwa nini wasibadilishe badilishe?
Kwa nini wasibadilishe badilishe? Huu mfumo wa aina gani?
Lakini sasa kwani anaanza wewe sababu Simba na Yanga tu, mbona kuna wakati anaanza Ken Gold?
Huu mfumo wa wapi?
Mechi zinaanza saa 8.
Hakuna bwana, tunazungumzia kwa siku. Hao wanagombania top kushuka daraja huko. Kingoni anagombania kushuka daraja, anagombania kuchukua ubingwa. Tunagombania kuchukua ubingwa watu watatu tu.
Ndio.
Simba, Azam na Kiamba Mkumbe.
Sema Yanga.
Yanga kuna timu inaitwa Yanga. Yanga mahindi ya msaada, chakula cha nguruwe Marekani huko. Hakuna timu inaitwa Yanga. Kwa hiyo ile kabineti yetu ya keki, wadau wote wa Simba, msikuwe na manunguniko kwenye mechi iliyopita, tufunike kombe, mwanalamu apite, maisha yaendelee. Chasambi ni mchezaji wa Simba, kama atataka kwenda mabwawani, muda ukifika ataenda mabwawani, lakini naamini ni mchezaji wa Simba, atajua makosa yake, atarudi kwenye mchezo, ataendelea kuisupport Simba, tutafika nchi ya ahadi. Kwa hiyo kuna kabineti kubwa kule. Tumeona CEO wetu wa Simba pale. Nadhani tunamjua. Sio? Kuna CEO mwingine yuko kule, kama inawezekana Chagamba utokee kule. Zubeda mpya yuko kule. Zingiziwa kule. Yeye ndo anatengeneza mazingira yote ya hiyo keki ya milioni 2.5. Kwa hiyo mgeni rasmi ni King Kibadeni, yoyote yule atakuwa kuja, nadhani Chagamba ataitengeneza keki vizuri, atapeleka huko kwenye kurasa zetu za Instagram wapi, ili mkaone hilo jambo. Wana Simba tukutane Chanika siku ya kesho kuanzia saa 9 jioni.
Mimi tena. Nitengeneze keki.
Sio wewe keki utaiandaa pale mtandao, keki si zipo huko.
Mimi.
Tafuta huko mtandaoni keki si kibao, watu wanaandaa masherehe. Hata ikiwezekana keki ya Engineer Hersi ile aliyoandaliwa sherehe ya birthday, itafute iweke pale.
Bwana mimi mambo ya keki siyajui, niko nazungumza na mzalamu maneno mengi, tantalila kibao. Baya ubwela. Una tantalila nyingi.
Tantalia nyingi, na tuambie viongozi wetu wa Simba, sisi tunaipenda Simba yetu.
Ndio. Ndio.
Ukiona tunaongea kitu kimetuuma, ujumbe lazima ufike.
Sawa sawa. Maumivu.
Alochana shuka, ukimwachia kesho atakatakata godoro.
Ataondoka na godoro huyu.
Sasa sisi hatuwezi kukubali hilo.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tuongee kwa sababu yashafanyika. Hiyo ndani alifanya, kesi alifanya, sawa. Chama vile vile alikuwa anafanya mpaka watu wamemjia juu, mbona kwenye dabi ufungi? Kumbe ana mipango ya kutaka kwenda kule kule, kaenda kusaini baa yule kule anaomba kurudi sasa.
We.
Kasaini huko amelewa, baada ya pombe kuisha anataka kurudi nyumbani. Kwa hiyo lazima tuongee. Kwa hiyo wana viongozi wa Simba msichukulie tofauti. Tuko pamoja na Simba yetu na ndio maana tunaongea ukweli. Ukweli unauma na ukweli lazima ufike. Kwa hiyo tuko pamoja na Simba yetu, yoyote atakayekanyaga lazima tupige.
Kuna mtu amependa alichokizungumza, amepewa pesa ya soda.
Lazima tupige. 2000 hii hapa mnyama Usimba. 2000 kuna Simba huyu hapa huyu. Na soda na kunywa hapa hapa mapema. Kesho bwana usikose. Huko kesho kuna soda zaidi ya hii. Zingiziwa usikose kesho. Wahi mapema. Kuna mtu anaitwa Katalaia Majeshi huko ndo katibu, ana manage kila kitu. Kuna mtu anaitwa Saidi Ndege, anapaa muda wote yupo huko. Kuna mtu anaitwa Yange Junior.
Bwana kanunue soda yako kwanza.
Naenda kununua soda sasa hivi, soda sasa hivi.
Pesa ya Zanzibar hiyo.
Mapema sana. Na benki yetu mmeiona hii.
Bwana we.
Umeiona hii? Huu ndo maana ubaya ubwela.
Haya bwana, mimi nimemaliza na mzalamu wa Tantalila bwana. Tantalila.
Hapa mwanangu maneno yapo, ukweli upo, ila propaganda nenda kwenye mabwawa, ubingwa wao kuvaa jezi ya Chasambi msimu huu.
Na yaishi. Bwana shukrani sana.